Sikie mtoto wa kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo hizo anayofanya, ataweza kuhimili?
Mwijaku hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka wewe
Sasa kama unapinga mwenzio asiolewe, unatakaje?
Hajaandika hivyo.
hapana.
Hadi wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipooana pale Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
Haya maneno yako, lakini tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama Stani Day kabisa au Kifo Day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani una
Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake, si mwenzetu.
tabia gani yani? Tabia gani?
Ya umbea.
Wewe nakuuliza,
Kwa mujibu wa
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
unamuuliza wewe ndio umeuliza swali. Kwa mujibu wa Juma kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje Mwijaku.
Mwisho na bango anaangalia alivyovuta.
amekuja kuleta ujumbe
Ngoja aone na bango. Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimeigharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote.
Pia haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event yako.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani yuko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo, amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani, watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri.
Na kweli kabisa.
Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu
Tukisema achana kwa mujibu bwana. Kwa nini kwenye gari paka niomba radhi?
kakuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa hili tukio.
Nimekaniomba radhi nikaambia nisikize Juma. Hutaki Kajala aolewe, wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule, lakini
Ndio wewe sasa mwanaume huwezi kutoka mshipa, hutaki mwanamke aolewe. Yaani hutaki kuolewa, unataka uingie wewe kwenye ndoa.
labda katumwa.
Sasa swali katuma nani? Kwa mimi nahusiana na Kajala bwana, katuma nani?
Hakuna aliyetumwa, ndio maana onyesha ushahidi, hana.
Onyesha ushahidi.
Lakini Stani, kulikuwa na ulazima wewe kupigana na Juma Lokole?
Hana ushahidi. Ngoja. Ana haki ya mtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Aya, wewe hutaki mwenzio aolewe. Aya, unataka aolewe nani sasa? Basi uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize?
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi kufanya hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tunakuja tutasema tu, yule si katokea wapi? Sisi tutakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki
Sio
Sio Kajala,
shobo.
Kajala, ni yeye, ni yeye.
yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika.
Na
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
Tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
Ya umbea.
Ah, sio mbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi
Kwa maana vipi yani
Yaani ameleta
niliwahi kumuonya Harmonize.
hatujaelewa hapo.
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka huyu. Watu watasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo hizo anayofanya, ataweza kuhimili?
Mwijaku hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka.
Sasa kama unapinga mwenzio asiolewe,
Wewe
Hajaandika hivyo.
unatakaje?
hapana. Wewe ngoja kwambia. Wewe ngoja. Kajala na namba zangu.
Anazo.
Nakuuliza Kajala na namba zangu.
Mimi sijui.
Ndio mnachati naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo, amekupigia simu upokee.
Ndio hataki kujua dua. Siwezi kupokea simu yake. Naenda kufanya dua, dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema
Haya ndio matangazo.
Kwani ngoja nikuulize,
na kuombea dua.
Pengine
tulichokifanya hapa sisi ni kibaya?
Sio kibaya.
Sasa kwa nini tena inataka
Pengine bango ndio limekuwa.
Haijalishi, ndio sababu hawa wanapendana wote hawa. Wanatudanganya sisi. Wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
una huo uhakika? Kwa maana wanazungumza na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri. Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikwiri nini?
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema
Ni
ya lini hiyo
kwamba ni
content, ile ni kazi ya lini?
kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia.
sio
Ile ni kazi. Sasa kama unaambia nikaigize, ile ni kazi. Ile ni reality TV show, unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu.
napata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe Rajab.
Sasa unasema hivyo. Wewe matusi na wangapi mnaambia Mwambino anifunge?
Wewe kuna watu ambao ulisema hutawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Nyie naulizeni, mwangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
Sio sisi, ni wengi wao, sio sisi, sio sisi ambao tuko hapa.
Wengi, wao ndio. Mbona anifunge?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na nitaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Kwa nini?
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hofu alivyotufanyia na kutuvamia.
Kwanza mimi nikwambie, hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up, waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na iga, tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Sikaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu Pemba. Kaja pale na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Na mpunga umetunzwa mwingi sana. Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama.
Content hizo.
Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku, huenda kweli Kajala akamtuma, labda kama unawasiliana naye umpigie.
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
Unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimeigharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote. Kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, mziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa. Yeye kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari,
Amekuja kufanya
wewe nakuuliza,
Kwa mujibu wa wewe sasa.
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
unamuuliza wewe ndio umeuliza swali. Kwa mujibu wa Juma, kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje
Mwisho na bango aliangalia alivyovunja.
Amekuja kuleta
Mwijaku.
Ngoja aone na bango.
ujumbe.
Ngoja wakati unajibu
Amekuja kuleta ujumbe.
Bango limevunjika hili.
angalia bango. Wakati unajibu hilo swali lako, angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Ukuja kufanya fujo.
Jibu.
Amekuja kuleta ujumbe, lakini fujo zimetokea kati. Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Stani ndo alompushi kwamba asishike
Unakwepa. Anakwepa.
Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Yeye alikuwa anataka kutoa.
Sasa hawa ndio waandishi, hawa ndio waandishi tuliokuwa nao. Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Let's say DC Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta, huyu hapo mwandishi.
Wewe una akili, wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani? Hot Drop. Tamika kutoka Hot Drop.
Tamika hote.
Una 10,000? Hebu.
Utanipa namba yako. Hot Drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka.
Tutakutumia. Tutakutumia.
Tunataka waandishi wanyoke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyoke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi tutaendelea kusema na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
tayari wamerudiana.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipo pale Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa.
Haya maneno yako, lakini tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Niwekwe Taifa pale katikati. Yaani iwe kama stand day kabisa au kifo day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na hilo ambalo unalizungumza?
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
Nilisikiliza lakini sio yote.
Alizungumza kitu gani alichokisema?
Sio yote, sikiliza yote.
Basi tafuta sasa. Una ubaya umeona mwandishi?
Wewe ndio huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu yote mimi naweza nikasema nampenda.
Sasa basi kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi? Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema hao ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambapo mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anachokijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano yake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo.
Sio nzuri.
Nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka haifiki Valentine's Day.
Swada.
Haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini.
Ndoa tunayo.
Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu. Mimi ni Muislamu, mnamwona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
Sio mara moja wala sio mara mbili, anaingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua. Kwa sababu unavoenda, unaenda, unaenda, mwisho unahamia. Tabia inaleta mazo. Ndio maana napambana biidhnillah.
Mazoea.
Kwa ndugu zangu na nyinyi mkikaa ombeni dua, kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala badili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona na kwenda na kuto.
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara kisa unajikuta unamsindikiza.
Mara kwa mara.
Wakati yuko na Poshy alimpeleka Poshy kanisani, uongo kweli? Au mjaona?
Ndio.
Sasa zile tabia na Poshy, mbona hatujawahi kuona Poshy, hatujawahi kumuona Poshy akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kanisani.
Penzi ilikuwa bado haijakolea.
Sasa ndo tunapambana sasa hapo. Ndio maana sisi tumefika tunaomba dua hapa.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi, endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba hawa watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema anyway, tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini moja.
Sasa hapo si ndio hatukitaki. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini. Zinaa inamfanya namrudisha nyuma. Kuna muda nuru inaondoka.
Bila kukosea, DC, Kajala ni Mkatoliki. Wakatoliki wamekuwa ni watu wenye misimamo sana. Sijajua umejipangaje kwa shemeji yako kwa ajili ya kumshawishi na kuweza kuwa upande sawa na wala jao.
Hakuna penzi, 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 penzi lina nguvu. Azidishe kiuno. Mtaji kiuno nao afanye mazoezi.
Sasa huoni pia anaweza kutumia kiuno chake kumvuta kwenye upande wa dini ya Kikristo?
Hapana, kiuno cha mwanaume kina raha yake. Mimi yule pale Mchaga nimembadili dini. Alikuwa mama yake alikuwa ni mhasibu wa kanisa. Alivyobadili dini anatakiwa mama yake aachie vyeo vyote. Lakini alisema nitabadili. Mtaji nini? Mtaji nini?
Kodi si ulikitumia kiuno.
Vizuri sana.
Mwijaku, ili tukio lako limefanikiwa kwa sababu dua imepita, lakini mwishoni Juma kaja.
Ndio.
Pengine umepanga kuja na jambo lingine.
Dina hayati. Dina hayati haya.
Dina Hayati ndo na hapa, Dina Hayati.
Dina hayati.
Kwa hiyo maliza haraka.
Tutakuwepo na Harmonize Konjoni, tutakuwepo na Harmonize, hatujui atakuja na nani hayati.
Hayati pale. Hatujui sisi.
Hatujui atakuja na lakini katuahidi.
Sio malaika kama
Sasa
Sisi
inavyoonekana.
hatujui.
hatujui. Ila nimekuja kutoa taarifa Dina Hayati.
Sisi tunajua nini sasa?
DC, ni kama unatunyima vitu, wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize.
Ndio maana tunawaambia kuna haya inasema usukutu wa masakata jifauka jiji.
Maana yake nini?
Ajua hatujui, sisi tumwachie Mungu sasa.
Stani mwinjilisti
Sisi tunajua nini?
Sisi tunajua.
wa Kiislamu anajua neno, hajui kufafanua.
Mwijaku, hamna tukio lingine ambalo pengine tutarajie mtaliandaa tena kwa ajili ya Harmonize na Kajala?
Tunasubiri sasa maelekezo. Hiki tumefanya tuone dua inafanya kazi. Yaani dua ikifanya kazi ikiitika sasa kinachofuata kijana mchumba
Na hakuna, labda nikwambie, hakuna mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya.
akafeli.
Sio, umeelewa?
Hata siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hili litatiki.
Amen.
Dua imepigwa pale na Sheikh Mazinge. Nisiwafiche, mmezoea kuja leaders kuaga. Leo mmekuja leader kuwaombea watu dua wako hai. Naambieni lillahi rasuli. Jumapili ya leo na mvua imenyesha tumeloa hapa.
Amina. Amina.
Niwahakikishie mnakwenda kuufinya ubwabwa.
Mungu atajibu.
Na Kajala sikio nitambia msute Juma Lokole. Juma Lokole, Juma Lokole.
Asije aje kufanya nini?
Niachie tamu yangu. Unaitaka wewe, uipa wewe. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwanza waandishi niwashukuru sana.
Kabisa.
Asanteni, jambo letu limekuwa kwa ukubwa sana. Watu walikuwa wanajua tunadhihaki, tunafanya utani. Sisi hatufanyi utani, tuko serious na hivi vitu. Niko serious na maisha ya Harmonize. Ndio maana mtu ukimgusa Harmonize umegusa mioyo yetu. Sisi hapa ni die hard fun. Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki. Kwa sisi tunataka yasiwe mtu wa zinaa afanikiwe.
Kabisa.
Niwashukuru ndugu zangu.
Amen.
Amen.
Asante.
Asante sana.